Ujambo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa umemshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kutubariki na uhai kwa siku ya leo. Pia niko hapa kukujulisha ya kwamba kuanzia hii siku ya leo, hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kutunyunyizia baraka kila asubuhi. Pia nawe kwa asubuhi ya leo ningetaka kukukaribisha ili tukaweze na kubarikiwa pamoja, na kwa wiki yote ukaweze kuendelea na kutegea hiki kipindi ili ukaweze kuendelea na kubarikiwa vilivyo. Kwa asubuhi ya leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ni asubuhi njema ambayo Bwana ametupa. Matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na neema ya Bwana bado inazidi kukuzingira. Matumaini yangu ya kwamba kuanzia leo tutakuwa pamoja wiki hii yote katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikijua ya kwamba Mungu atatembea pamoja nasi na baraka zake zitaambatana nasi kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, na matumaini yangu ya kwamba utabarikiwa kila siku na kipindi hiki. Karibu ili tuingie katika neno la Mungu la siku ya leo na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa ajili ya wema wako. Asante ni kwa ajili ya baraka za mvua. Asante ni kwa ajili ya afya nzuri na hata uzima wa mwili ambao Bwana umempa na hata mtazamaji. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, tunapoianza siku na neno lako likaweze kuwa mwanga na nuru katika njia zetu. Katika mambo yote, Mungu ishie milele, tembea pamoja nami na hata mtazamaji. Jehova Mtakatifu, neno lako ambalo tutaenda kulisikia siku ya leo, ninaomba ili ukaweze kulibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Mtazamaji, neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Isaya kifungu cha 60 mstari wa kwanza tufike mstari wa tatu. Isaya kifungu cha 60 mstari wa kwanza tufike mstari wa tatu. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Neno la Bwana lasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka tuzingatie ujumbe huu ambao kichwa chake ama mada yetu ya siku ya leo ni inuka uangaze, inuka ukaweze kuangaza. Mtumishi wa Mungu Isaya katika neno hili, katika kitabu hiki ama katika kifungu hiki, tunaona anazungumzia kuhusu mwamko mpya ambao ni mwito wa Mungu ambao anawaita watu wake ili waweze, ama wale watu ambao wanafikiria ama wanahisi ya kwamba ni kama mambo yao yako nyuma. Anawaita kuwakumbusha juu ya Mesaya ambaye anatarajiwa. Na tunaona ya kwamba anawaita ili wakaweze kuangaza, ili wakaweze kuinuka katika mahali ambapo walipo, ili wakaweze kuangaza nuru yao. Na tunatazama na tuona wakati huu Isaya alipokuwa anaongea, alikuwa anazungumza kwa watu wale ambao walikuwa wametekwa mateka katika Babiloni. They were in darkness of captivity. Na alikuwa anawaita ili wakaweze kutoka katika giza lile, ili wakaweze kuinuka na kuweza kuangaza nuru yao na hata mbele yake Mwenyezi Mungu. Na ndipo tunasoma katika maandiko anasema ya kwamba ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Tunaona ya kwamba huu ujumbe unanena na mtu ambaye ako katika giza, ako katika hata mateka, na anaitwa ili akaweze kuinuka, kwa maana inaonyesha kuna wakati labda uliopita alikuwa katika giza. Na katika Israeli, katika Kabila la Israeli wakati ule walipokuwa katika mateka, mtumishi wa Mungu ananena kuhusu nuru ambayo inaangaziwa kwao, na anawatia moyo na anawatia nguvu ili wakaweze kuinuka, ili wakaweze kutoka mahali pale walipo, ili wakaweze kuangaza, kwa maana nuru yao imepata kuja. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo tunaambiwa ya kwamba katika lugha ya Kimombo, the establishment of God's kingdom and the clarion call from God Almighty was that his children should take advantage of the essence to rise for deliverance. Neno la Mungu linasema ya kwamba wana wa Israeli waliotekwa katika Babiloni, mateka pale, waliokuwa katika captivity, wanaitwa ili wakapate kuinuka, wakapate kuinuka, kwa maana ukombozi wao umepata kuajia, ukombozi wao umepata kuajilia. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Isaya anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atazukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ananena ujumbe ambao ni wa matumaini, ananena ujumbe ambao ni wa kutia moyo wale wote ambao wako katika giza, wale ambao walikuwa katika mateka. Anawaambia ukombozi wenu umekuja, anawaambia na hata wokovu wenu umewajilia, na inawapasa ili mkaweze kuinuka kutoka mahali mlipo, kwa maana mwanga umeweza kuwazukia. Watumishi wa Bwana ama mtumishi wa Mungu mpendwa, asubuhi ya leo nataka ukaweze kuelewa ya kwamba mtumishi wa Mungu Isaya anasema ya kwamba nuru itakapong'aa, nuru itakapoangaza, wokovu utaweza kuja, na hata makabila yataweza kufunguliwa, na hata wote walio katika giza wataweza kuzukiwa na mwangaza huu. Mtumishi wa Mungu, nataka ukaweze kuelewa ya kwamba wewe una haja ya kuinuka ili ukaweze kuangaza na hata mwangaza wako kwa watu wote. Inakupasa ili ukaweze kusimama, ili ukaweze kuangaza hii nuru katika ulimwengu wote. Na hii ina maana ya kwamba Kristo yeye mwenyewe ndiye nuru ya kweli. Kristo yeye mwenyewe ndiye nuru ambayo inafaa kwa watu wote. Na kama yeye mwenyewe aliweza kuinuliwa ili akaweze kuleta mwangaza kwa wote wale ambao wataweza kumpokea, wataweza kupokea nuru. Mtumishi wa Mungu, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba Mungu ako karibu na wewe, na ndivyo maandiko anasema ya kwamba bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kama utaweza kukumbali huyu Bwana akaweze kukuangazia, ili kama utaweza kukumbali Bwana akaweze kuleta nuru juu yako, utaweza kuangaza na hata kwa mataifa, na utaweza kunena utukufu wa Bwana juu ya watu wote ambao ataweza kukusikiza. Tunaambiwa ya kwamba the imagery of light brings attention to how God breaks into our dark world and illuminates our existence as pilgrims. Neno la Bwana linasema ya kwamba mwangaza wa Mungu unapotuzukia, mwangaza wa Mungu unapotujia sisi, unaweza kuleta huu mwanga katika ulimwengu ambao umejawa na giza. Na kwa wale ambao wote ni wasafiri, sisi ambao ni wasafiri, mwangaza huu unapotuzukia tunaweza kuinuliwa na kuwekwa katika juu ya mwanga huu na hata kuonekana kwa watu wote. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba huu mwangaza unatujia, unatoka kwake Yesu Kristo. Tukiwaza vizuri na kutazama, tunaelekea hata katika msimu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa nini alizaliwa? Alizaliwa ili akaweze kuleta mwanga kwa ulimwengu ambao ulikuwa umefunikwa na giza. Na kwa wale wote ambao walimpokea, walipokea mwanga. Mtazamaji mpendwa wa Mungu, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba nuru ya Bwana itakuzukia, nuru ya Bwana itaweza kuwa juu yako, na wewe mwenyewe utaweza kusema ya kwamba hakika nimeuona mkono wake Mwenyezi Mungu. Katika wakati huu ambao tuko hata sasa, we can reflect on the effect of the light we received through the birth of our Savior Jesus Christ. Yesu mwenyewe alileta mwangaza. Kule kuzaliwa kwake katika ulimwengu huu, katika hali ya mwanadamu, kulileta mwangaza na akaangazia wote. Nataka utakapate kutazama wakati ule Wachungaji walipotokewa na hata malaika wa Bwana mahali pale, mwanga wa Bwana uliwaangazia na wakaweza kujua nuru imekuja kwao, na hii ilikuwa thibitisho kwao ya kwamba mazuri yameweza kutokea. Vivyo hivyo hata kwetu sisi watumishi wa Bwana, mwanga wa Bwana umetuzukia. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kunaleta mwangaza kwa wote ambao wako katika giza. Tunapotafakari kuzaliwa kwake Yesu, tujue ya kwamba ni kweli mwanga wa Bwana umetuzukia. Now in a world that is full of darkness of discouragement, darkness of disease, darkness of discontentment, darkness of disillusionment, we can make in the light that gives meaning and purpose to our existence. Ulimwengu ambao kumejawa na hata kuvunjwa moyo, kumejawa na hata magonjwa, kumejawa na hata mambo mazito, tunaambiwa ya kwamba tunaweza kutembea katika huu mwangaza. Mpendwa wa Mungu, asubuhi ya leo nenda ukaweze kuinuka mahali ulipo, ukijua ya kwamba Kristo amekujilia siku ya leo. Neema ya Bwana imekujulia siku ya leo. Mwangaza umekujilia siku ya leo, na una maana ya kusimama na kuangaza nuru yako hata mbele ya mataifa. Tunaambiwa ya kwamba no matter what we are passing through, in Christ we anticipate the new dawn when we light with the light will push away all forms of darkness. The light has come to push all the way the forms of darkness. Kila kitu ambacho chote kimekuzuia, unatazama mbele, unaona giza, na kuambia ya kwamba Yesu mwenyewe ambaye amekuja kwako ataweza kukuangazia na utaweza kuona mbele mambo yale yote ambayo yanaleta giza ndani yako, na kuambia siku ya leo kuwa na matumaini, kwa maana mwangaza wa Bwana umekujulia. Mwangaza wa Bwana umekujia wewe, na matumaini yako ndani yake Kristo ataweza kuleta mwangaza ndani yako. Tunaweza kuelewa ya kwamba Kristo ndiye mwangaza kwa watu wote. Akija kwa watu wote ambao waliko katika giza, analeta mwangaza. Na hata wakati ule wana wa Israeli walikuwa katika giza, Mungu mwenyewe alipowajilia waliweza kuona mwangaza. Hivyo nasi tunaweza kuelewa ya kwamba, mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba Kristo ako karibu na wewe, na nuru ya Bwana imekujia wewe, mwangaza wa Bwana umekujia wewe. Mpendwa, mtumaini Bwana, kaa katika Bwana, jua ya kwamba hii nuru imekuja kwa mataifa yote, na Bwana Kristo yeye mwenyewe amewajilia wote na nuru yake. Nataka uelewe ya kwamba katika mstari wa 3 tunaambiwa kwamba na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Huo ndio mstari wa 3. Kama utaweza kuinuliwa katika huu mwanga, wote ambao watakao kuona na pia na wewe ukaweze kuenenda na kuangaza kwa watu wengine. Ukiweza kumjua Kristo, ukiweza kutambua ya kwamba aliyekujilia ni Bwana, hata ukiinuka huu mwanga utausema kwa wengine, utatoa ushuhuda kwa wengine, utasema mazuri kwa wengine, utawaelekeza wengine na kuwaambia, ninajua wema wa kuwa ndani yake Kristo, ninajua wema wa kukaa ndani yake Kristo. Na utaweza kuinua mataifa mengi, na utaweza kuanjilia wengi, na utaweza hata kutembea na wengi, na utaweza hata kuinua wengi walio chini. Ukiona wengi waliopungukiwa na imani, ni wewe mpendo utakayewaambia kwamba kwa Kristo kuna matumaini. Ni utaweza kuwaambia kwamba kwa Kristo kunazo nguvu. Ni utaweza kuwaambia kwamba kwa Kristo kunao mwanga, kwa maana ndiye aliyekuangazia. Inuka, angaza kwa wengine. Inuka, angaza kwa mataifa. Inuka, angaza kwa wote ambao wako katika giza, wakaweze kuona hii nuru, wakaweze kuona huu mwangaza, wakaweze kumuona Kristo, wakaweze kumtambua Bwana, kwa maana ndiye muweza wa yote. Na kwa kufanya hivyo, hakika mataifa yote yataweza kuinuliwa, mataifa yote yataweza hata kujengwa, mataifa yote yataweza hata kuenenda katika nuru kwa ajili yako mpendwa. Inuka na ukaweze kuangaza, na nuru ya Bwana itaweza kuangazia na wengi. Neema ya Bwana Na nguvu zake Bwana zikaweze kukusaidia unapoinuka na kuangaza kwa wengine. Najua ya kwamba hata mataifa yataweza kushuhudia jinsi ukuu wa Bwana ulivyo hata ndani yako. Bwana akubariki ili akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuweze kuomba ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumeweza kulisikia. Neno limetufunza juu ya kuinuka na kuangaza. Ni kweli Bwana, unapotujilia sisi na nuru yako inapotujia sisi, Bwana, inatupasa nasi tuinuke na hata kuwafikia wengine. Mungu, ninaomba ili ukaweze kufikia mpendwa asubuhi ya leo, ili anapoinuka na nuru yako aliyoipokea kutoka kwako akaiangaze kwa wengine. Na Mungu ishiye milele, neema yako ikamtoshe, mfikie mtumishi wako na hata mahitaji yake yote Bwana ukaweze kuyafikia, na nguvu zako Bwana zikamfikie kuanzia sasa na hata milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Na kutakia siku njema, siku yenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Asante.
Inuka uangaze. Yesu Kristo ndiye mwangaza kwa watu wote. Hivyo basi, maana huo mwangaza, maana umeweza na kukuangazia, basi nawe toka na uangaze, maana mwangaza umeweza na kukufikia. Angaza kwa watu wote, angaza kila mahali. Ukionekana tu, uwe ni mwangaza kwa watu wote wanaomjua Mwenyezi Mungu, waliokoka, ambao hawamjui. Inuka ili ukawe mwangaza kwa yeyote yule, maana wakati ambapo ataweza na kuona mwangaza ulio ndani yako, ataweza na kuanza na kujiuliza na kutafuta huu mwangaza unapatikana wapi, huu mwangaza unatoka wapi, unatoka kwa nani? Tumeweza na kujua ya kwamba yule ambaye ni mwangaza mwenyewe ni Yesu Kristo. Hivyo basi tukiendelea na kuangaza, tutaweza na kuwavutia wengi kwa Kristo na wao wataweza na kumwamini. Tuangaze, maana mwangaza umeweza na kutufikia. Pasta, barikiwa kwa sababu hilo neno ambalo umeweza na kutubariki nalo kwa asubuhi ya leo. Nawe mtazamaji wangu, nakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akaweze na kukulinda na kukubariki. Bye bye.